Wacha kurukutanta mantetele. Najua kila kitu ambacho kinachoendelea kwa upande wenu, lakini nilikuwa nasubiria tu nione mtaishia wapi. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu. Zigi ana roho mbaya sana, tena sana, na ndio maana kutokana na roho yake mbaya anafanikiwa kwa uharaka sana. Na kwa nini anafanikiwa? Anafanikiwa kwa sababu siku zote anayeomba mabaya kwa mwanadamu mwenzake, Mwenyezi Mungu humpa kwa uharaka sana ili apate kumwadhibu. Lakini yule anayeomba kwa heri ili aweze kumsaidia mwanadamu mwenzie, atachelewa kupata, lakini lazima apate. Nikwambie kingine, siku zote mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Wacha, naomba uniletee huyo mgonjwa wako, alafu nione Zigi wapi atapotokea.
Sawa mkuu, nitamleta.
Oya, bi mkubwa.
Abe mwanangu.
Vipi? Sikilize. Usiona nitolea macho kama kikonkobe. Mi jambo langu hili moja, nimekuja hapa kumfuata Shabalala huyo.
Shabalala?
Mohamed Hussein huyo, umemweka mkononi huyo kapteni, ndo nina shida naye.
Ukimtaka Shabalala nenda Kariakoo kule Msimbazi.
Yaani bi mkubwa unavaa dambala wakati hata mpira wa miguu hujawahi kucheza. Sikiliza, sina maneno mengi mimi. Unanipa unipi?
We baba vipi?
Oya bi mkubwa, sikiliza. Sikiliza bi mkubwa. Unatoa utoi? Kaa chini kwanza, piga magoti.
Lakini baba,
Kaa chini.
Hii dawa yangu baba.
Piga magoti ujue bi mkubwa. Nisikilize bi mkubwa. Nisikilize, mimi nina roho mbaya. Mimi nina roho ngumu. Unatoa utoi?
Hapana, sikupi.
Iyali inashinda utumwa ujue. Mimi saizi nishaambiwa chateni ujue, chateni wakiwa wawili ujue. 200 hiyo. Bi mkubwa vua. Bi mkubwa vua.
Hapana, sikupi.
Mimi nitakutoa roho.
Hapana, sikupi.
Oya bi mkubwa wewe, fungua mwenyewe ujue.
Baba, lakini dawa
Fungua ujue, iyali inashinda utumwa ujue.
Mani.
Tip kapteni huyo umemchukua umemfunga hapo.
Jamani, watoto sasa hivi mnakaba hadi dawa.
Afu potea. Potea! Oya wewe kimbaumbau.
Umeamini kama binadamu tuna kawaida kusahau eh? Yaani nimekaa hapa tangia saa 7 mpaka sasa saa 8 sijaona kwato zako, ndio unakuja sasa hivi.
Au sio?
Kwa sababu umefanya wewe, ningefanya mimi ungeng'aka mpaka basi.
Kwa kuwa wewe leo umezingatia muda yani. Unaona mimi yani kama nimeleta namna gani au sio? Sikiliza, mimi sijaenda kukata viuno huko nilikotoka ujue. Nimetoka kufanya kazi ngumu na kazi yako ujue ilikuwa ngumu sana. Mama yako yule simuone kimbaumbau ukanyooka kama ubao wa kuzikia ukajua oh baridi baridi ujue. Mama yako sio mtu mzuri ujue. Mimi sina maneno mengi ujue. Na ndio maana leo nimekuja hapa nimechomekea kama Max Ampia Nzengeli. Mimi ndo Birubaia, komando kipensi. Sikiliza, zingatia maokoto.
Kwenye maokoto hapo hata shida. Lakini ndio wenyewe.
Yaani una bahati hizi hela umezitoa katika mtandio. Maana siku hizi mnamchelewi nyinyi, mnanyonyesha paka hela.
Una uhakika idaya ndio wenyewe?
Mimi sijawahi kufanya kazi mbovu ujue.
Sina maneno mengi. Nadhani unanielewa. Dawa za kunywa nimeoga, dawa za kuoga nimekunywa. Nilizoambiwa nichemshe, nimezimwaga. Unanielewa? Eyo wako hiyo sio. Nitakufuata maskani kwenu, nitakuanzishia ambushi, nadhani unanielewa. Kwa heri.
Oya, huyu vipi anchukulia mimi chula tope nini? Iti za kuoga nimekunywa za kunywa. Oya, hey, mimi ndo Birubaia. Ujue ni ujue kama hizi kazi ingekuwa rahisi ujue angefanya yeye ujue huyu mtoto. Oya, mimi sio chula ujue. Baridi. Tasomana tu. Ikiwa yenyewe ikiwa sio yenyewe. Ta mambo ya shula kiuno hapa.
Ooh, yeah, ooh. No, yeah. Ooh, ulisema unanipenda sana wewe unajua. Ooh, moyo wangu unausumbua. Ooh, yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu, oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, oh. Sijarogwa mwenzenu.
Vipi? Ulifanikiwa?
Nakuonea huruma sana dada yangu, na hofu yangu huenda hicho nataka kukifanya kikaja kukuletea matatizo hapo baadaye.
Nalijua hilo, ila sitajali. Nachotaka tu mume wangu awe mzima, maana namuonea huruma sana, na isitoshe nimemisi sana uwepo wake. Naomba unipe jibu tu, umefanikiwa au?
Wacha. Nashukuru sana mmetii wito wangu, ila nina jambo moja tu nataka niwaambie. Mwanzoni mlivyokuja katika chilinge changu kwa ajili ya kuhitaji uganga, niliwapa miiko ya uganga, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mnatoka katika miiko hiyo. Zigi,
Naam mkuu.
umenikosera sana. Umekuwa ni mtu wa kwenda tofauti na vile ambavyo tulivyopanga mimi na wewe. Uganga hauhitaji hivyo. Wewe si mganga tena. Sasa nataka nikwambie, hiyo fimbo uliyokuwa nayo nitakuachia uendelee kuwa nayo kama alama kwako, lakini mkoba wangu nakuja kuuchukua usiku wa leo.
Hapana mkuu, usifanye hivyo. Nimeshalijua kosa langu, naomba unisamehe sana.
Wacha kurukutanta mantetere. Mara nyingi kauli yako ni hiyo pindi pale unapokuwa umekosea, lakini kwenye hili sitohitaji tena msamaha wako. Chako kitabaki kuwa cha kwako, lakini cha kwangu mimi kilichopo kwako kitabaki kuwa cha kwangu. Kwangu kwako ni mkoba wangu, nakuja kuuchukua.
Naomba unipe nafasi ya mwisho, najua nimekosea.
Wewe si mtu mzuri sana katika hii taaluma yetu.
Hey, hiki ni kipande na mimi ndio machete wa Bongo. Mbona mbio? Kama angekuwa najiweza, angebaki nimuonyeshe balaa langu.
Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro.
Afu unajua wewe Zuhura tu ujue Zuchu wewe.
Sasa kama mimi Zuchu, nipe mkeo nikamkonye, alafu atakuja kukuhadisia.
Uwe sogodo. Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro.
Mbona pekupeku? Hao ulikuwa unacheza goma la kuchimba? Hebu sema tukusaidie.
Dada,
Sogodo.
Kidevu kanibaka na ameniambia nalipiza kisasi.
Uwe sogodo. Kimwona chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia
Tunaona maneno sasa, tuna kazi nazo. Nenda mbele
anatari
Waite kati. Timu Kipara Kosha Lungu. Wewe
mkorofi huyo.
Ndumbwe ndumbwe.
Jaya.
Ndumbwe ndumbwe.
Jaya.
Kikojozi na ndani tumtie moto na ndani kuna kiroboto. Ilo.
Anatari huyo. Huyo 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 huyo. Mkorofi huyo. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio. Mwenyezi Mungu aliumba uchawi katika hii dunia, alileta kama miujiza, mitume ipate tumio, tumio. Leo mama na mranyama mwana, familia zinagombana. Samira,